Sasa niseme ya kwangu machache. Nimesema tumekutana kwa ajili ya kufurahi. Sitegemei utauliza scheme of work hapa na vitu vingine, lakini niseme mwaka jana academically haukuwa mzuri sana kwa kiwango cha Fountain Gate. Kuna watu wengine wangeweza kushangilia kwa matokeo ambayo tumeyapata katika matokeo ya mwaka jana ya darasa la saba, lakini kwa the big name in Fountain Gate, brand iliyotengeneza ya Fountain Gate, yale matokeo hayakuwa mazuri sana. Watu wanategemea tufanye vizuri zaidi, na sisi wenyewe tulipojiposition kwenye market tunatakiwa tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna improve come 2021 mwaka huu ili turudi kwenye position yetu kama Fountain Gate. Fountain Gate Dar es Salaam haipaswi kuwa out of top 5 mkoa wa Dar es Salaam. That's our target. Fountain Gate Dodoma wameanza kufanya mtihani kwa mara ya kwanza mwaka huu, wamekuwa nafasi ya nne, sio? Nafasi ya nne kiwilaya, ya tano kimkoa, ya nne kimkoa, ya nne kimkoa. Lakini nategemea Fountain Gate Dodoma mkoa wa Dodoma. Hakuna mpinzani ambaye unaweza kupambana naye, lazima muwe shule bora. Kwa hiyo tuna haja ya kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi this year kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matokeo yetu yanakuwa bora bora sana, ili turudi kule ambako tunataka Fountain Gate iwe. Shule yetu ya sekondari imeanza kufanya vizuri. Kwa wanaofahamu historia ya Azimio na kule ambako tumeitoa hii shule, tunaanza kuridhika na improvement ambayo inaonekana. Mwaka huu wamefanya kwenye mock, nafikiri wamekuwa kwenye top 5 ya mkoa wa Dodoma. Ni matokeo ya kuridhisha sana, tunastahili kuwapigia makofi. Nataka niwaambie shule yetu ya sekondari tumeitoa Azimio Sekondari ambayo ilikuwa inazungumza shule ya 40 ya 50 miaka ya nyuma kwenye performance, na hawa watoto tumewarithi. Naamini next form 4 watakuwa wana chembe chembe za product ya Fountain Gate. Kwa hiyo tutapata matokeo mazuri zaidi kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo nategemea mambo yatakuwa mazuri mwakani. Lakini nimezungumza kuhusu taasisi kadhaa ambazo sasa ziko ndani ya Fountain Gate, na nitatoa nafasi ya dakika 5 mpaka 10 karibu kila manager wa unit yake aweze kuzungumza what is happening kwenye unit zile. Kwa hiyo mimi sitataka kuingia ndani sana kuzungumza nini kinafanyika kwenye unit hizo. Lakini tunazo business units 10 kama ambavyo tumezungumza asubuhi, na more to come in future inshallah. Tumeendelea kufanya vizuri sana kwenye michezo, na naamini sports imekuza sana jina letu la Fountain Gate. Fountain Gate before sports na Fountain Gate after sports ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwenye market, ukitaka kuzungumza michezo lazima uhitaje Fountain Gate, na hiyo inatupelekea kusaidia kuzitangaza shule zetu vizuri. I believe kama kuna watu wamepata faida kubwa sana ya michezo kwa kuitangaza taasisi ni pamoja na shule ya sekondari. Tunapata wanafunzi wengi sana ambao wana interest ya kudevelop kwenye sports na wanakuja kusoma, lakini sharti letu you have to make sure kwamba unakuwa na performance nzuri wakati unaingia kwenye michezo. Kwa hiyo imetusaidia sana kujiweka kwenye nafasi nzuri. Michezo au sports academy is a business. Sisi tunaichukulia is a business. Moja, inasaidia kujenga jina, na ukijenga jina manake you can be able to do a good business. Lakini mbili, tumeanza kuendesha course mbalimbali za sports. Watu wa sports nafikiri wataeleza baadaye, lakini tuna wanafunzi ambao wanasoma mpira. They are paying kwa ajili ya kujifunza mpira. Na they are paying school fees. Of course at the moment bado tunaitangaza, lakini I'm sure going forward tunaweza tukawa tunachaji sana na tukaweza kujiendesha kwa watu wanaolipia kujifunza mpira. So it's a business.
Lakini tunafanya biashara zingine ndani katika masuala ya sports, lakini vile vile tunategemea kupata udhamini mkubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali ambao wana interest ya kujitangaza kupitia michezo. Kama nilivyosema, watu wa sports na believe wanaweza wakaelezea vizuri zaidi. Na tumeanza kupata mafanikio na kuyaona mafanikio ya kuwepo kwenye michezo kwa kujenga jina, kujenga heshima, lakini kujitangaza vizuri na kuweza kufanya business. In future, this will be a factory ya kutoa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Hebu piga makofi basi. Kwa wale wageni wa Dodoma, you cannot talk of football in Dodoma without mentioning Fountain Gate at the moment. Huwezi kuzungumza mpira wa Dodoma, makao makuu ya nchi, bila kuitaja Fountain Gate. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo kwa kweli tumefikia, na tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kufanikisha hili. Lakini niseme kwamba tumeendelea kuboresha mazingira yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi. Mwaka huu kwa mahesabu tulionayo tulipaswa kuwa na changamoto ya vyumba vya madarasa, lakini at the moment tunapozungumza kuna hapa Dodoma mnaona kuna ujenzi wa madarasa 4 na ofisi za walimu na toilets. So come in the coming 10, 20 days tutakuwa tumekamilisha what we wanted to invest kwenye madarasa. Target yetu kwa shule ya msingi ni kuwa na madarasa 40 in total. So tulikuwa na shortage ya madarasa 3, I think. So with 4 classrooms then tunaweza tukalipia madarasa, tumesha kuwa na madarasa ya kutosha na ofisi za kutosha na toilet za kutosha. Tutakuwa tumemaliza kazi ya ujenzi wa madarasa kwenye shule zetu za msingi za Dar es Salaam na Dodoma. Kazi sasa itakuwa ni kutafuta wanafunzi, ku maintain quality na kufanya services za madarasa na vitu kama hivyo. Lakini swala la kujenga madarasa tutakuwa tumefikia mwishoni baada ya kupata madarasa 4 hapa. Lakini tunaendelea kujenga madarasa 4 Dar es Salaam. Wale wa Dar es Salaam mmeona what is going on there. Tunatengeneza floor moja pale na tutapata madarasa 4 na ofisi, na naamini naye itatusaidia kumaliza changamoto ya ujenzi. Kwa hiyo nadhani ni improvement kubwa ambayo tunaifanya. Lakini tunaboresha mazingira ya arena, Fountain Gate Arena. Jamani, kuna timu zina miaka 80 hazina uwanja kama huu. Nizitaje? Nizitaje? Najua hawataki wenyewe, sio? Wana zaidi ya miaka 80, yani wameshakuwa wababu sasa hizi. Hawana uwanja kama huu. Lakini Fountain Gate Academy, Fountain Gate Football Club wanajijua, ndio maana hataki tajwe, sio? Fountain Gate Football Club ina uwanja mzuri ambao unaweza ukatumika kwa ligi kuu, na kesho kutwa, bahati mbaya mnaondoka mapema. Kesho kutwa mnyama anashuka hapa. Simba Queens wanacheza hapa na hatoki, sio? Simba hatoki hapa. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa Simba, mwache usimba wenu. Hapa Simba hatoki tarehe 8. Nimeongea na Princess, wamenihakikishia kwamba Simba hatoki. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo tumeweza kufika mahali sasa klabu kubwa zinaweza kucheza kwenye uwanja wetu. Nadhani mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata. Kingine ambacho nataka nikiseme ni kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba kunakuwa na furnitures za kutosha. Kumekuwa na changamoto ya furnitures za kutosha especially kwa walimu, lakini naamini katika mwaka huu 2021 tunakwenda kupunguza changamoto hiyo kwa kiwango kikubwa. Mwaka 2021, moja ya kitu ambacho tunaweza tukajivunia ni kujitahidi kulipa mishahara yetu kwa wakati, au vipi? Hayo makofi hayatoshi bwana. Yaani mpaka watu walikuwa wanaanza kuona, jamani tarehe 25 inakuwaje? 25, 24, ikifika tarehe 3 hali inakuwa ngumu, sio? Kwa hiyo kwa kweli tumejitahidi, najua tuna bado hatujamaliza hii ya Disemba, lakini Tulikuwa na madeni yale ya corona na mimi niliahidi kwamba tutakwenda kulipa madeni ya corona. Tumeanza kupunguza au vipi? Tumeanza kupunguza, eh? Zimebaki mbili sasa. Kwa namshukuru Mungu kwamba tumeanza kuweka mambo sawa. Lakini tumeanza kuimprove HR services zetu kwa kuhakikisha kwamba watu wanaanza kupata angalau advance automatically. Imeshaanza kuchukua? Wale wa CRDB hamjaanza kuchukua? Hey, Mike, hawajachukua? Kuna mtu amewahi kupata changamoto ya kuvuta kutoka CRDB? Au hamuelewi jinsi ya kuvuta? Umeshachukua? Kuna changamoto, eh? Basi mziwakilishe mapema kwa HR ili kama kuna issue ambayo tunatakiwa tuipeleke CRDB, tuipeleke ili tu close hiyo. Lakini at the moment ni kwamba wafanyakazi wote ambao wana account kwenye benki ya CRDB, wakati wowote wakiona kwamba wanaweza wakahitaji kuvuta kidogo, unaweza ukavuta up to 50% of your salary bila kumuomba mtu yoyote.